Watoto wa kike ni marufuku kulala na watoto wa kiume, marufuku. Watoto wa kiume wanalala sehemu yao, watoto wa kike walezeni sehemu yao. Mtume ndio kafundisha haramu watoto hao walioinukia hawa umri huu kulala na watoto wa kike. Watoto wa kike walale sehemu yao na watoto wa kiume walale sehemu yao. Sio mna kitanda kimoja mnawalaza wote buja, hakuna. Wanaweza wakalala kichumba kimoja, lakini wakawatenganisha vitanda vikawa tofauti. Sio mnawalaza wote pamoja, haiwezekani. Hilo la pili. La tatu, msilale nao kitanda kimoja hao. Baba na mama mnalala, toto kama hili mnalilaza hapa. Mnawalaza hapo hao. Hii hawa walazi hawa na nyie hawa. Mitoto sasa hivi imeshakuwa hii, inajua kila kitu hii. Inajifanya inakoroma kororo, kororo, kororo. Kumbe hawana lolote. Nyie mnataka kuanza kulipana mishahara, lenyewe linaangalia. Unaona unacheka, si umeona? Nimesema kwa mafumbo lakini nacheka, lishajua. Sasa hawa sio watoto wa kulala nao. Haki ya Mungu tena. Kuanzia leo watoto wa kiume wasilale na wazazi wao wala wasilale na dada zao. Watenganisheni. Kama chumba kimoja za kukata pazia, huku wakalala watoto wa kiume, huku walala watoto wa kike. Baba na mama mnalala peke yenu. Mkianza ngumi mpaka asubuhi mtajua na wenyewe. Sio mnapigana ngumi watoto, huwa inaishtuka hii. Likishtuka ndio linaangalia ngumi, afu asubuhi utalikuta inahadisiana na mwenzie nje kule. Jana baba na mama walikuwa wanapigana, mama aliangushwa, mama akawa analia lakini sauti haitoki. Hawa. Kwa hiyo hawa lazima hawa muwatenganishe hawa. Mtume anakataza. Hebu ngoja nikuulizeni kwanza. Mmeshawahi kwenda mahospitali? Mahospitalini mmeshawahi kwenda kuona wagonjwa? Mmeshawahi kuona wanaume na wanawake wanalala pamoja? Ndio mfumo wa Kiislamu. Waje basi siku moja waseme, siku moja wabadilishe, waseme kuanzia leo wanaume na kina baba watalala pamoja. Kama wagonjwa hawatopona. Wagonjwa watafuatana kwenye vitanda usiku. Fanya mchezo wewe. Ibilisi kalaaniwa kwa kazi nyingi. Kwa hiyo kina mama chonde chonde wapa hiyo chonde chonde. Ukifanya dharau we dharau, lakini iko siku utakuja kusema shehe alisema. Shehe alisema. Kwa hiyo lazima tuelezane, tufundishane mafundisho aliyetufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa lazima wapeleke madrasa hawa. Waende shule wakasome, waje kuwa walimu na wao, waje kuwa wataalamu. Hapa watatoka watu wa kuadhini hapa, watatoka watu wa mashehe hapa, watatoka walimu wa madrasa hapa, watatoka kina dada hapa wa kuwafundisha kina dada wenzao, kuoga majosho yote yale, hedhi, nifasi, wote hawa watoto wakienda madrasa watakuja kuwafundisha wenzao. Mkiacha kuwafundisha hawa, jana nilikutana na mtu mmoja kwa Kondoa, nimekutana naye Soya, akanambia shekhe, Kondoa ina mashehe wengi lakini watoto wa mashehe hawasomi. Nikasema ni kweli. Nikamuuliza kwa nini? Akasema hata mimi sijui. Watoto hawasomi kabisa wa Kondoa. Watoto hawataki kwenda madrasa, hawataki kabisa. Kwa hiyo nakuombeni kina dada, kina mama, Na wazee wote wote ambao hamjaja hapa kunisikiliza, tafadhalini na kuombeni shime shime watoto hawa. Watoto ukiacha kumwahi bado mdogo, atakuja kukudhalilisha. Mimi mwanangu wa kwanza anaitwa Othman, anaitwa Othman Habib Mazinge, ni senior, ni genius huyo. Huyo hajawahi kushika namba 2 toka kaanza mpaka anamaliza form 6. Kasoma Qur'ani. Nilimwambia hivi, ukiacha kusoma Qur'ani, ukiacha kusoma dini, mimi sio baba yako, umtafute baba yako. Na hana mambo ya kipumbavu pumbavu. Sijawahi kusikia mimi nimeletewa mambo ya kijinga kijenga, hana. Na sijawahi kumsikia anatukana mtu, sijawahi. Yuko Nairobi, yeye ni pilot, anarusha ndege. Anachagua kazi ya kufanya. Alivyokuwa shule, yeye ndio alikuwa kiongozi wa wanafunzi Waislamu mpaka anamaliza chuo. Kwa sababu gani? Alikubali mimi mzazi wake niliyomwambia. Nilimwambia ukileta ovyo ovyo yatakayokuta mimi sipo. Kwa hiyo wazazi lazima tuwe wakali. Hawa mkiwachekea hawa ndio utakuta toto naambia usinifanye lolote, ningekutangulia mimi hata mimi ningekuzaa. Hamjawahi kusikia watu wanasema hivyo? Nyie kina dada hamjawahi kusikia? Sasa hili sio toto hili. Hili sio toto hili. Mtoto lazima awe mnyenyekevu. Na nyie watoto, nyie watoto sikilizeni na nyie. Nyie watoto muwe watulivu, muwasikilize wazazi wenu. Sio mnajifanya na nyie basi mnavyosemwa hapa mnanimbembeleze mkajiona na nyinyi vichwa juu. Lazima muwe wanyenyekevu kwa wazazi wenu. Mzazi akikwambia acha, unaacha. Shule shule, madrasa madrasa. Sio naambiwa madrasa taki taki. Nyie kina dada, nyie kina toto likikataa kwenda shule chapa, piga. Mtume ndio anasema wapigeni hawa. Matokeo yake tunakuja kupata matoto ndio yanakuwa macheza muziki. Toto la kuta la Kiislamu linatoboa poa na heleni. Toto la Kiislamu linavaa heleni kwenye sikio. Toto la Kiislamu badala ya kuita Juma linajiitaje? We, linaita Jux. Toto la Kiislamu hilo. Mitoto ambayo haina radhi ya wazazi wao, badala ya kuitwa Muhammad lenyewe linataka likate jina lake. Mtoto mwingine utakuta utafikiri sio toto la Kiislamu. Kuna toto moja, kuna rafiki yangu anaitwa Mwaipopo. Huyo Mwaipopo Kibega huyo. Ana toto lake siku moja kaliambia nini, likasema baba sikiliza, tusikorofishane hapa. Ukitaka ngumi tuziweke. Kalisomesha shule na madrasa. Analiambia nenda madrasa, linakataa. Nenda shule, alitaki. Likaanza kumwibia hela, akiweka hela linapitia. Akalifukuzia mbali. Akauliza, shehe unasemaje? Nikasema umefanya vizuri. Kwa sababu kuna watoto wa manabii vile vile Mungu aliwaambia hao watoto kama hawataki kukufuata wewe, achana nao, wasikusumbue, nitadili nao mimi siku ya Kiyama. Alafu watoto mjue pepo zenu ziko kwenye nyayo ya wazazi wenu. Hawa wazazi wenu mnaowaona hawa wanahangaika nyinyi mpaka mle, nyinyi kila muda wote mnajua wana hela hawa, hawa hela hawana hawa. Wanaenda shamba wanarudi hawa, shida tupu nyinyi mkuwe, alafu nyinyi mnawaletea jeuri. Hawa wakikwambia shule shule, madrasa madrasa. Msipende kuiga mambo ambayo hayapo katika taratibu za Kiislamu. Kwanza nyewe watoto mnanielewa? Wangapi wananielewa? Mkono juu. Kwanza simameni nikuoneni. Simameni wote hapa. Mkutano mzima mmejaa nyie. Haya.
Mashaallah. Haya, nyosheni mkono juu, semeni mashaallah. Sijasikia, semeni mashaallah. Tena mashaallah. Haya, kaeni. Nimekuoneni. Inshallah. Kina mama wa Iyoli, nimeona kazi yenu mashaallah. Kazi mnaiweza. Watoto wengi kuliko wazazi. Mwenyezi Mungu awakuzie watoto wenu. Wakue hawa wafate maadili ya Bwana Mtume Muhammad. Kama sisi tunatangulia, basi Mwenyezi Mungu watoto hawa waje kutuzika na waje kutufanyia dua katika makaburi yetu. Semeni amin. Taratibu za Uislamu ni watoto kuwatii wazazi wao, ndio utaratibu. Watoto wa Kiislamu kucheza miziki, msiwachezeze miziki hao. Hawa mkitaka kuwafurahisha, wawekeeni Qur'ani wasikilize maneno ya Allah. Kuna miziki mingine ni matusi kabisa. Kwa hiyo ni kuombeni, leo tunatumia fursa hii kuwafanyia dua watoto hawa, na hawa watoto tutamwambia Allah awalinde. Watakaokuwa wakibaki katika kijiji hiki cha Iyoli, basi kazi watakazozifanya ziwanufaishe wale wasiyekuwa na watoto na wenye watoto wote. Semeni amin. Watakayeweza kwenda Ulaya, kwa sababu wengine wataenda Ulaya hapo, wengine watakwenda Dubai, wengine watakwenda Morocco, wengine watakimbilia Dar es Salaam. Vijana wengi wa Kirangi wako Dar es Salaam huko. Kabisa. Kama ukienda Dodoma pale kuna msikiti wa Warangi pale. Ukiingia pale 99% ni wao tu. Sio kana kwamba hakuna Waislamu, lakini wao ndio zaidi. Kwa hiyo wale wanayefanya kazi kule wakipata zisiishie kule, waweze kuwakumbuka na kile kijiji walichotoka, ili kijiji kile nacho kiweze kufaidika kutokana na matunda ya watoto waliowalea. Haya ndio manufaa ya hii mikutano. Vyama vya siasa vina mambo yao. Vyama vya siasa haviwezi kuwaelezeni haya mambo. Haya tunaeleza sisi watu wa dini. Watu wa siasa watakwambieni amani, tii sheria bila shuruti, maendeleo, watakuleteni maji, watafanya hivi. Sasa sisi tunakuambieni kwanza, kabla ya lolote, kwanza maendeleo hayawezi kupatikana kama una mitoto inakusumbua nyumbani. Huwezi kuwa na akili. Ngoja nikupeni kisa kimoja nimalizie. Kuna dada mmoja yuko Zanzibar, miaka 6 au 7 iliyopita niliwahi kutembelea Zanzibar mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yule mama aliwafundisha watoto wake. Nyi watoto naomba mtulie hapa. Yule mama aliwafundisha akawasomesha watoto wake. Watoto wa kwanza wakawa ni wakubwa. Wale watoto maskini wakawa wakubwa, wengine wakawa wanafanya kazi Arabuni, wengine wako Zanzibar pale. Yule dada alifiwa na mume wake. Wakati unaingia mwezi wa Ramadhani, akawa ndio amemaliza eda ya mume wake. Akaniambia, shekhe, mwezi 27 na kualika nyumbani kuja kwa ajili ya kupata dua. Nikamwambia insha Allah. Alikuwa na watoto 8. Siku ile nimekwenda, kaniambia kulikuwa na wasichana wakubwa, wengine manesi, wengine vijana wana kazi zao. Watoto wa mwisho ni mapacha kama hawa mapacha, walikuwa darasa la 4 kama sikosei, la 4 au la 5. Wakati nimeenda pale kufuturu, make alinipikia chakula Siku hiyo vyakula vyote, ndizi sijui za kuchemsha, ndizi za kukaanga, tambi, samaki wa kupaka, wa kuoka, sijui mayai ya kuchemsha, mayai ya kukaanga, njegele, sijui asali, sijui tambi, tende, sijui vyakula vyote. Ambia shehe, wallahi hivi vyakula tumekuandalia shekhe, wallahi yani tena wamekupikia wanao hawa. Nikasema mashaallah. Akaanza kuniambia, umemwona mwanangu wa kwanza, huyu mwanangu wa pili, huyu mwanangu wa tatu, huyu anafanya kazi hivi, huyu, hawa ndio. Akanitania watoto wa kike wawili, akanambia hawa shehe ndio nitakupa hawa, uchague mmoja utaoa. Vijana wadogo tu wana miaka kama 7 8 hivi. Mara adhana ikaadhiniwa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nikapewa tende, tukafuturu, tukaswali. Tulivyomaliza kuswali, vijana wote wakasogea wanane, watoto wa yule mama. Sikiliza hiki kisa wewe, sikilizeni hiki kisa, alafu nikwambie kama sio subira wewe ungeweza. Tukafuturu pale, tulivyomaliza kufuturu, akasema shehe, tufanye dua. Tukafanya dua, nikamwaga yule bibie, kaambia mashaallah, Mwenyezi Mungu akukuzie, Mwenyezi Mungu akupe umri, huo mtihani ulioupata huo wa kufiwa na mume, inshallah Mwenyezi Mungu atakupa mume mwingine. Nikawatania watoto wale, je, hamtaki mama yenu apate baba? Wote wakasema tunataka. Basi yule dada akaingia ndani, akachukua fedha akanipa. Ile pesa aliyonipa nikaenda nikanunua friji pamoja na freezer Zanzibar. Muda umekaa, umepita muda. Siku hiyo nimekaa, napata simu, naangalia namba yake. Kaka, salamu alaikum. Nikasema wa alaikum salam. Hali yako kaka? Nikasema alhamdulillah. Akaniambia yeye inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikamwambia vipi dada, kuna nini? Akasema unawakumbuka wale watoto siku ile umefuturu nao? Nikamwambia naam. Unakumbuka ile meli iliyozama Nungwi? Walikuwa wanaenda harusini kwa mjomba wao, wamekufa wote, nimebaki peke yangu. Wote wamezama kwenye maji, nimebaki peke yangu, naomba unifanyie dua. Ananiambia tunasikia kuna meli imezama Nungwi. Nikamwambia naam. Akasema ile imeondoka na watoto, kwa hiyo nimepoteza mume, nimepoteza na watoto, nimebaki peke yangu. Unasemaje huu mtihani? Nyie kina dada, huu mtihani mnasemaje? Unasemaje? Kwa hiyo Allah anaweza akakuleta duniani akakupa mitihani. Nani huyo? Mpe ziwa. Ehe, ondoka naye kabisa huyo. Ehe, kamnyonyeshe. Mara ba kaa chini. Kwa hiyo mitihani lazima iwepo katika maisha ya dunia, mitihani lazima iwepo. Na nyinyi watoto mnaosoma shule nyinyi, sikilizeni. Sasa hivi dunia imebadilika, hasa nyinyi wasichana nyinyi. Muwe makini sasa hivi na vijana hawa. Hawa kaka zenu wengine wakishavuta bange hawa wanakuwa adabu hawana. Wanakuwa hawana adabu hawa. Anaweza kakuchukua atakwambia tena kakununulie pipi. Mwambie achana na mimi, pipi ziko nyumbani. Hawana adabu hawa. Sasa hivi vijana wanabaka watoto bado wadogo. Vijana wengi sasa hivi wanafungwa kwa ajili ya kubakabaka hivi visichana hivi. Na muwe makini sana, hasa nyinyi watoto ambao mnainukia nukia. Achaneni utani na hawa vijana hawa Adabu hawana hawa, huwa wanaingiwa na ibilisi hawa, wanafanya maajabu, wanafanya vitu vya kushangaza. Kwa hiyo muwe makini nao hawa watoto wangu hawa. Ukiona mtu anakufatafata, basi unaweza ukaenda ukamripoti kwa mwalimu au kwa wazazi. Kuna mtu ananifatafata, mara anataka kununulia pipi, mara kanishika hapa na nini, mripoti. Matendo haya ndiyo yanapelekea mazingira kubadilika. Kwa hiyo nyie vijana, nyie watoto mnaosoma shule, kuweni sana makini. Kama mko majirani, labda mnataka kwenda shule, mko 6 au 7, mnaweza mkasubiriana wote mkaenda shule, na wakati wa kurudi mnarudi pamoja nyumbani. Kaeni chini sasa. Watoto wa Bwana Mtume Muhammad, wallahi kina mama, wallahi waioni, nimeona mmezaa watoto wazuri, mashaallah. Mwenyezi Mungu awakuzieni, semeni mashaallah. Watoto wazuri kabisa. Nimeona watoto wa kike, mnaombeni dua nyinyi mje mfaulu, mje kuwa mawaziri. Na nyinyi mje kuwa wahandisi hapa. Mmesikia eh? Alafu mkiambiwa na wazee, watafuambieni wazee, mkubali wanavyokuambieni, semeni amin. Saa 1 mkitoka madrasa usiku hamna kutembea. Mmenielewa? Haya, karibu shehe. Karibu.